Na mtazamaji, tukisalia hapa katika kaunti ya Bungoma ni kwamba huenda jumla ya watoto 51 wa makao makuu ya watoto ya mayatima ya Oreka yaliyoko eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, wakakosa kujiunga na kidato cha kwanza shule zitakapofunguliwa kwa kukosa karo. Kulingana na msimamizi wa makao hayo Jennifer Musanye Boka, ni kwamba jumla ya watoto 20 wazazi wao walifariki, huku wengine wasijue wazazi walikotokomea wapi, huku baadhi ya wakiishi maisha ya uchochole, hali ambayo imechangia pakubwa masomo yao kuwa yenye matatizo tangu walipowapa hifadhi. Musanye sasa anawaomba wahisani kujitokeza na kufadhili elimu ya watoto hao ambao wameitwa katika shule mbalimbali nchini ili kutimiza ndoto yao na kiu cha masomo maishani.
My name is Wabure Bralton. I'm 16 years old. I did my KCPE last year. I got 317 marks and I have been called to join Teremi Boys High School, and I'm an orphan. I live in Orek School. My director is not able to raise my school fees, so that I am appealing for a well-wishers or a politician out there to assist to pay my school fees for 4 years so that I can go through my education and achieve my goal.
Kwa majina najulikana kama Cynthia Nakhumicha na umri wa miaka 16 na naishi na mama peke yake, sijui pale baba alienda na alituacha tukiwa na miaka, nikiwa mdogo sana, hata saa yake kuja siwezi nikamkumbuka. Na kwa hivyo naomba kama kuna mtu mwenye ako nje wenye wananitazama sahi, naomba mtu ambaye anaweza kunisaidia kunilipia karo ya shule. Namuahidi kuwa sitamwangusha chini. Mama anafanya tu kazi ya kuosha watu manguo, hiyo tu ndo atulipie pesa.
Na nilifanikiwa kupata alama 310. Na kwa vile sina msaidizi wa kunilipia shuleni, na nimeitwa shule ya Mtakatifu Mary, St. Mary Sosio, na school fees ni 62,000 na sina wa kunisaidia, na ningependa nisome ili niwasaidie wale ambao wana shida kama yangu, na nikipata msaidizi sitakuangusha, bali nitatia bidii shuleni na nitawasaidia wengine. Hasa mimi msichana ni hatari sana nisiposoma, nitafanya kazi ambazo hazifai kabisa. Inafaa nisome. Serikali mjitokeze nisome.
Kwa majina ni Mary Nasimiyu, nina umri wa miaka 17. Nimeitwa katika shule ya upili ya St. Mary's Sosio, lakini sina baba, alikufa kwa mwaka wa 2016 kwa kazi aliyokuwa akifanya West Kenya akianguka kwenye maji. Kwa hivyo naomba tu usaidizi wa kunipeleka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
Na ningependa kwa yule yote ambaye anatazama aweze kutusaidia kwa sababu hatuna hata school fees ya kutupeleka shule. Director wetu amekuwa msaidizi wetu kwa muda mrefu, lakini juu tuko wengi hatuwezi pata pesa ya kutupeleka sisi wote shule. Yule ambaye anatazama na kuomba kwamba utusaidie. Mimi ni mchezaji bora, ningependa kwamba kama kuna mtu yoyote ama shule yoyote pale nje waweze kunisaidia ili niweze kuwa mchezaji bora na niweze kuchezea nchi yetu.
I'm the one buying them clothes to wear. I'm the one feeding them through some friends who support me. And I have reached at a level where I cannot manage to support them because there are too many. And the only person they know is me. If I'm not going to be assisted, these children are, like the girls, are going to get pregnant tomorrow. Because I'm the one who buys them always. I buy them oil for oiling themselves, making their hair, buying their sandals and their everything. How about them going to Form 1? How are they going to go to Form 1? Who is going to pay school fees for them? Who is going to stand with them? They have been here with me, but now they are going to be out there in the world. I'm appealing to friends, well-wishers, partners who have faith in me to stand with me. I weep from within. I love these children as their mother, and I know their homes.
There are some even who don't have mattresses in their homes. I'm the one who is even buying mattresses to take to their homes to sleep on. Kindly, remember Oreke Schools for